Kabisa. Na anayeongoza upotoshaji huu ni kiongozi wa chama hiki, chama wala si kidogo, hakipo, kina mbunge mmoja tu cha ACT Wazalendo. Kwenye ukumbi huu wasisemi vyama vingine, havina heshima hiyo hapa ndani, lakini nimeamua niseme ili Watanzania wajue upotoshaji mkubwa wanaoufanya. Unapokuwa kiongozi wa chama husomi, ila wewe kazi yako kulipuka na kukurupuka na hoja usizozijua. Elewa, tuko awamu ya 5, watu makini, tunasoma, tunahakiki taarifa ndio zinakwenda. Elewa, tuko awamu ya 5, CCM mpya. Unajua wana CCM wenyewe wanatakiwa wafahamu, tupo kwenye awamu ya 5, CCM mpya, tunasoma kila neno, neno kwa neno kabla ya kusema. Na wakati mwingine tunapenda tuipe nafasi serikali itende kazi. Sisi huwa tunatoa maelekezo ya jumla, lakini tunapoanza kuona mtu anataka sasa kuchezea uadilifu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tuna jukumu la kutoka na kusema hapana, huu ni uongo na upotoshaji. Anasoma juu juu tu, mimi sijui amesoma shule gani, unasoma tu juu juu hivi, taarifa zenyewe huzielewi vizuri, unatoka barabarani huko unasema tena kwa kauli timilifu, trilioni 1.5 zimepotea. Hivi tukikuuliza ututhibitishie zimepotea maana yake nini, ufafanue. Kupotea si kauli timilifu? Sasa kama kauli timilifu pesa zimepotea, si umetuhadaa, umesema uongo, umeleta taharuki kwa umma. Unajua gharama tulioingia kuambiwa uongo huu. Unajua ingekuwa nchi nyingine utafungwa. Chama kimoja, mbunge mmoja, wewe kila siku mwongo wewe. Na una bahati kwa sababu ndugu Magufuli mpole. Kwa sababu ingelikuwa tumetoa utaratibu mzuri, hatuvumilii uongo wa namna hii. Ndio maana yuko mtu mwingine kule Mbeya ametoka zake asubuhi, sijui hata aliaga nyumbani kwake, anasema oh, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, uongo. Mahakama inamuuliza tuthibitishie basi hayo maneno uliyoyasema vipi? Ah, unajua ilikuwa siasa. Siasa, maneno ya uongo kwa mwenzio. Sasa yuko mafunzoni miezi 5. Sasa na sisi tunataka kuelekeza kwa serikali na msajili wa vyama atizame kauli za uongo zinagawa taifa, zinaleta taharuki kwa taifa. Leo sasa hivi huko barabarani ni trilioni 1.5 imepotea. Nani kasema? Mzee wa chama kidogo, hata kama hakipo hivi, kina mbunge mmoja ambaye kwa bahati nzuri mimi nimekwenda kwenye jimbo lake, nimezunguka jimbo zima, hayupo, hayupo jimboni. Anafanya siasa za kitaifa wakati yeye mbunge wa jimbo. Na tumeshamtangazia 2020 atafute kazi nyingine, kwa sababu watu wa jimbo lake wamechoshwa na siasa za barabarani, lakini mambo ya msingi mbunge hayupo. Sasa nianze na 1.5 trilioni, maana yake nini? Cha Mapinduzi unatoa data, tunakupa data. Sasa walizoea zoea zamani tulikuwa tunaonewa onewa hivi, siku hizi tuko vizuri sana. Matumizi ya serikali katika mtindo mpya ambao unafuata vigezo vya kimataifa vya ukaguzi wa hesabu za umma, unaitaka serikali inapokuwa inahesabu pesa yake iliyoingia kuhesabu pia na pesa baada ya kuwa serikali imetoa huduma. Zamani ilikuwa lazima pesa tuishike mkononi kusema shilingi ngapi tunayo. Sasa hivi tukikupa huduma, ile pesa yenye thamani ya huduma tuliyokupa sisi tunaiandika pale.
Na kwamba pesa hii utailipa baada ya muda fulani, ila siku ile tunaweka vitabu tunaandika hii pesa tumetoa huduma, tunayo tayari, inakuja, iko njiani. Katika hesabu za serikali zinawekwa kwenye vifungu, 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 zinawekwa kwenye vifungu, hazina, ujenzi, uchukuzi, sijui na nini. Nyote mnafahamu yalikuwepo madai, madeni kutoka kwa wazabuni, sijui wakandarasi mbalimbali, na tulisema hatuwalipi mpaka tumehakiki. Thamani ya madeni yote ni karibu bilioni 900, na bunge linajua, na hiyo 219 ni ndani ya zile bilioni 900. Tena nikiwa kabisa moja kwa moja ni bilioni 963.6 ishapitishwa na bunge. Hii tunalipa wanaotudai, sio tukasema kabla hatujawalipa lazima tuwahakiki. Pesa ya umma haulipwi kama pesa ya mjomba wako. Tumefanya hilo, limekamilika. Hii 219 anaisema bilioni ni sehemu ya 963.6. Bunge la Jamhuri ya Muungano linafahamu taarifa hiyo. Hajaacha, kaenda mbele tena. Kuna bilioni 500 serikali imekopa zaidi ya ukomo iliyowekewa. Sasa mimi katika hili niweke heshima kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria inayosimamia mambo haya ya ukaguzi na udhibiti wa fedha ya serikali imeweka utaratibu mzuri wa namna gani tangu mkaguzi anafanya kazi yake, anawasilisha ripoti kwa rais, bungeni, ziko kamati, bunge zima. Napenda niache uhuru kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mawili nimetoa nimpe elimu huyu ndugu Zitto. Aache kaluka na santuli ya njaa iko wapi leo? Hakuna. Tumezunguka nchi nzima, njaa njaa. Chama cha Mapinduzi tumefanya ziara mkoa mzima wa Kigoma, hakuna njaa. Lakini yeye ndo mtu wa kwanza kusema njaa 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 njaa. Hakuacha, akaenda mbele akaanza kumkebehi rais wetu. Ah, unajua huyu dikteta na nini, dikteta. Hivi pale kwenye chama chake pale amebaki nani? Maana wote wamehamia CCM. Kamati kuu ile huwa inahama yote inaingia CCM, anaandika majina kwenye Facebook, kamati kuu mpya. Hakuna kikao, hakuna mkutano. Sasa sijui hapo dikteta ni nani? Wajumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo karibia wote, wenye viti wa mikoa wa ACT Wazalendo wote wanamjua yule bwana mbishi. Au kuna kipindi anaandika Facebook, kikao cha kamati kuu kimekaa. Hakuna, kaandikia Facebook, hakuna kikao kilichokaa. Taarifa si tunazo. Sasa huyo ni nani? Huyo ni mtu mbaya kuliko dikteta. Tena kwa mtu muumini, sio tu juu juu, muumini. Hizi tabia za kishaitani kabisa. Unawatamka watu, mko kwenye kikao, mnafanya uamuzi, unaandika kwenye Facebook, halafu watu maskini wako Shinyanga, wengine wako Singida, wanaandikwa walikuwa kwenye kamati kuu Dar es Salaam. Wewe kama ndiyo sio kijana tena, hata kama bado unajidumbukiza kwenye kundi la ujana, fanya mambo yako kistaarabu. Sisi tumekwenda Kigoma tumeona. Na juzi anadandia dandia hoja, anadandia dandia hoja. Juzi amezungumza hoja nyingine ya hovyo kabisa. Anatuhumu mpaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mambo asiyokuwa na taarifa nazo. Anazungumza bungeni. Sasa sisi tukamjibu wapi? Tukamjibu wapi sisi? Anazungumza bungeni. Kwa sisi kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mimi niombe uongozi wa bunge wakati mwingine uwaombe watu hawa wathibitishe taarifa zile, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kuwajibu bungeni. Kuna utaratibu.
Anasema uongo, huyu mtu alikuwa ofisi za chama, katoka ofisi za chama, kaenda ofisi ya halmashauri, mule ndani yupo afisa usalama wa wilaya na mkurugenzi, oh, huyu mmempoteza, mtueleze yuko wapi? He, he, he. Unatengeneza chuki kwa jambo usilolijua. Kwanza pale Ujiji mimi nimepita kwenye kata zote, haupo. Nimekagua vitabu vyote vya kata, haupo. Hadi kwenye kata ambayo mwenyekiti wa halmashauri ya Kigoma Ujiji anatoka kwenye chama chake, mbunge hajawahi kwenda. Sasa Mwalimu Nyerere alisema tufanye siasa safi na uongozi bora. Siasa za namna hii ni siasa za hovyo. Wenye dhamana ya kuchukua hatua baada ya mkaguzi na mdhibiti wa serikali amefanya taarifa yake na kazi yake. Serikali ya CCM imeanza, rais mwenyewe alionyesha mfano, mawaziri wamechukua hatua, watu zaidi ya 400 wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa hatua hii ya awali. Sasa wako wengine pia wana dhamana ya kuchukua hatua. Mtu anayetoa habari za uongo kama huyu anahadaa umma wa Tanzania aende bure bure.